Rais Samia Suluhu Hassan, mwaka huu 2025 unakufa ghafla ikiwa tu hautamkabidhi hicho kiti cha urais Josephat Gwajima mwaka huu 2025, na kama hautasitisha maandalizi ya uchaguzi kwa ajili ya mwaka 2025. Maandalizi yote ya uchaguzi itakiwa yafutwe ya mwaka 2025 kwa kuwa tayari nimeshachagulia Josephat Gwajima kuwa ndio rais wa Tanzania, na viongozi wote waliofikisha miaka 10 serikalini nitakiwa waondoke. Kiongozi yoyote ambaye ana cheo chochote kwenye kitengo chochote akiwa amefikisha miaka 10 natakiwa waondoke, isipokuwa tu wanajeshi, wale wote wanaohusiana na jeshi la ulinzi, ila vyeo vingine vyote, sekta zingine zote, kiongozi yoyote aliyefikisha miaka 10 inatakiwa aondolewe, inatakiwa aondoke, ili wale vijana waliomaliza chuo na hawana ajira wapate kazi.
Na mimi narudia leo kwa sababu nimeona mama ni kama achapewa ujumbe na hajasikia. Mama, fungueni yale makanisa. Ule moto utakuja kwako, utameza hata watoto wako. Ni kwa huruma zako, sio heshima tunatafuta, ni kuhurumia mama. Tunamwambia mama, fungua makanisa kwa huruma yako, ni kukuhurumia, tunakuhurumia kwa sababu we know what is coming. We know what is coming. Na usishangae kulala na kukosa kuamka. Fungua kanisa, si kwa sababu ya kuheshimu kanisa, si kwa sababu ya kuheshimu yule askofu, lakini kwa sababu ya maisha na usalama wako. Hayo ndio tunamwambia mama.